Tuongelee na kila jeshi uko ndani ya dunia na kila mwongozi uko ndani ya dunia. Kitu nataka ili uwe nguvu zaidi duniani kwa kivita, nini unataka? Hata wakupatie serikali zote za dunia, wakupe na makuta zote za dunia, wakupe na population zote za dunia, hauwezi toa shida za dunia, hauwezi toa wagonjwa, hauwezi toa njala, hauwezi tosha ugomvi mudunia. Maki nataka kuonesha kwamba vyenye unapambania kwa saa hivi na kuhangaikisha haviko, kwa sababu weye unataka ukuwe navyo na haviko. Na ukikuwa navyo hawezi shinda hizo vita, hawezi toa vyenye nimesema pale me sasa. Lakini tumewaletea ubadilisho ya dunia, mtu ana kwake na vyake mudunia. Vita zimeisha, hautapambana na mwenye hana nchi yake, hana budongo yake, hana bibi yake, hana mtoto yake, hana kitu chake kinaitwa mudunia. We muzazi unayonisikiliza, huyo mtoto nayo jigangia kwe wako unazara, sunachokea wengine, unamulelea wengine. Kitu gani kinatuma unajigunjia kule mtoto wako na vitu vikuwe vyako? Hiyo njo chanzo ya vita. Kama umutaki kunielewa, mubadilishe dunia ili nye wote muishi mzuri duniani bila ugomvi mudunia, bila mutu kupambana na mwenzake, eh? Mutaendelesha malizana kuvitu bure. Mi sione kitu munaopambania mudunia. Vitu takufa vyote tunaviacha, hizo makutu taziacha, nguo unavaa taziacha, kila kitu takiacha. Maki inaonekana ka kitu kenye kanatuma tunagombana ni kale kakukua moto na kwake na vyake kale tu. Kama hakiko ile roho ugomvi, ile roho chafu haiwezi kuingia makila moto uliye ndani ya dunia. Mkielewa vizuri, mtakuta dunia haina probleme na huyo Mungu ana probleme. Probleme ni siye kutokugundua kitu gani kinatuma tunapambana. Nye mkituambia oh, shetani na Mungu waligomba, ulikuwaka. Si tunakuonesha kwamba vitu inayuo vinatuma munapambana ni penye tutagusa na mikono hiyo kukwana kwako na vyako. Hiyo ni distraction ya kubasawisha chenye kinatuma munapambana. Mkikigundua vita haziko, nye peke mutaziondoa bila sababu yoyote.